Habari zenu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa ambayo ipo karibu yenu mara kwa mara katika kuwaletea elimu inayotokana na elimu ya nyota na maumbile ili kupata kujifahamu na kujitambua zaidi. Ungana nasi mpaka mwisho wa makala hii, na nikukumbushe kuwa kama bado hujasubscribe basi subscribe channel yetu na ubofye alama ya kengele, yani notification, ili upate kujiandaa na ujiweke tayari katika nyakati ambazo tutaweka somo jipya, uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa watakaopata somo hilo. Leo tumekuandalia somo linalohusu nyota yako katika siku ya leo ya Jumatatu. Somo lililopita tulizungumzia ujumla wa nyota kwa wiki nzima. Hivyo tumejipanga kukuletea nyota katika siku moja moja za wiki hii. Na leo Jumatatu ndiyo mwanzo wetu wa siku ya kwanza. Tukianza na nyota ya punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12. Hii ni Jumatatu bora sana kwao. Watu wenye nyota ya punda hawapaswi kuwa na wasiwasi kabisa. Wanapaswa kujiamini kwa zaidi ya 90%. Kwa maana biashara zao zitaenda vizuri, bahati zao ziko juu katika siku hii ya leo na mambo yao mengi yataenda vizuri. Muhimu zaidi ni kujiamini na kuwekeza bidii na kutulia katika kazi zao. Na kwa upande wa mahusiano, wanapaswa kuwa makini sana kuepuka mizozo na migogoro ya hapa na pale. Licha ya kuwa wanakosa kusikilizwa kwenye mahusiano yao, wanapaswa pia kushirikisha watu wao wa karibu ambao wanauelewa juu ya swala zima la mahusiano ili kupata ushauri uliokuwa makini. Tukiitazama nyota ya ng'ombe ambayo ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12, watu wenye nyota ya ng'ombe wanaelekea kupitia baadhi ya vikwazo katika siku hii ya leo ya Jumatatu, licha ya kuwa ni miongoni mwa siku bora na nzuri kwao. Watapata usumbufu hapa na pale kutoka kwa watu wanaowapa huduma, ikiwemo kwenye biashara zao, kazi na kadhalika. Lakini wanapaswa kuongeza uaminifu na uadilifu katika kazi zao. Mwisho wa siku watavuka viunzi vyote na kufanikiwa katika siku hii ya Jumatatu. Katika upande wa mahusiano, wanapaswa kumaliza migogoro na magomvi yaliyokuwepo baina yao na wapenzi wao. Migogoro hii na mifarakano ikidumu itasababisha kufungika na kuchafuka kwa nyota yao. Sasa tuitazame nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya mapacha. Watu wenye nyota ya mapacha wamekuwa na tatizo endelevu la kutokukaa kwa pesa zao. Yaani pesa wanazozipata kutokana na biashara zao na kazi zao huwa hazidumu na zinapotea tu bila wao kujitambua, au kwa kujikuta wana matumizi ambayo hayana mpangilio maalum. Hii ni Jumatatu bora sana kwao, lakini wanapaswa kutafuta ufumbuzi na kuhangaika juu ya tatizo hili la kutokukaa kwa pesa zao, kwa maana wakilifumbia macho linaweza kuwa tatizo endelevu la mwaka mzima. Katika upande wa mahusiano, asilimia kubwa ya watu wenye nyota hii ya mapacha wamekuwa wakisumbuka sana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi, kwa maana wanashindwa kudumu na mpenzi mmoja. Wanajikuta wapo kwenye mahusiano ya muda mfupi ambayo wao wanatilia maanani kuwa yatakuwa na malengo, lakini mwisho wa siku yanapotea tu kama upepo. Hebu tafuta ufumbuzi wa kurekebisha swala hili. Tukiitazama nyota ya kaa ambayo ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12, watu wenye nyota ya kaa wanatakiwa kupambana katika kulipa madeni na kutimiza ahadi walizoziahidi. Kufanya kwao hivi kutawasababisha waepukane na aibu ambayo iko mbele yao. Vile vile itawasababishia kushinda vita kubwa ambayo wanaipigana kwa muda mrefu. Ongeza umakini katika yale ambayo unayoyafanya, isije ukajikuta unaingia kwenye matatizo mengine. Vile vile siku hii ya Jumatatu ni siku nzuri sana kwao. Katika upande wa mahusiano, asilimia kubwa ya watu wenye nyota ya kaa wamepata bahati mbaya ya kukutana na wenza ambao sio waaminifu. Wenza ambao wana lugha tamu mdomoni lakini matendo yao ni yale yasiyoeleweka. Cha msingi ni kwamba wanashauriwa kuwa makini sana na wapenzi wao, ingawa kwenye baadhi ya nyakati wanahisi wanawapatia furaha na ni watu sahihi kwenye maisha yao. Tukiitazama nyota ya Simba ambayo ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12, watu wenye nyota ya Simba wana hisia za kutofanikiwa kutokana na vikwazo wanavyovipitia. Utabiri unaonyesha utafanikiwa sana Jumatatu hii na ni Jumatatu yenye nguvu na bora sana kwako. Milango yako ya mafanikio imefunguka. Jitahidi kuongeza bidii na ufanisi katika biashara zako na kazi zako, utaona miujiza. Katika upande wa mahusiano, watu wenye nyota ya Simba wanapaswa kuonyesha msimamo katika mapenzi na mahusiano yao, kwa sababu kukaa kwao kimya na kujificha katika yale yanayowaumiza itasababisha kuwakosesha furaha na kuendelea kukosa nguvu kinyota. Tukiitazama nyota ya sita ambayo ni nyota ya mashuke katika mlolongo wa nyota 12, Katika kipindi hiki, watu wenye nyota ya mashuke wanaonekana wana vifungo katika nyota zao. Jambo la msingi wanalotakiwa kulifanya ni kupambana katika kuhakikisha namna gani wanafungua vifungo vilivyopo kwenye nyota zao. Siku ya leo ya Jumatatu sio mbaya sana kwako. Biashara zako na mambo yako vitakuletea mafanikio, japo sio kwa kiwango ambacho ilikadiriwa kutokana na nyota yako. Jambo la msingi zaidi ni kupambana kuondoa vifungo na kusafisha nyota zao ili waweze kupata mafanikio zaidi. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya mashuke wanapaswa kupunguza ukali na msimamo usio na tija katika mahusiano yao. Kuna namna ambayo watu wenye nyota ya mashuke wanatakiwa kukubali kuwa chini juu ya wapenzi wao, yaani kujifanya wajinga hali ya kuwa wanajua namna gani ya kuyaendesha maisha. Tukitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12, ambayo nyota hii ni nyota ya mizani. Watu wenye nyota hii ya mizani, baadhi ya mambo yao yatakwama kutokana na vifungo na vikwazo walivyo navyo, ila ni miongoni mwa Jumatatu nzuri sana, na katika baadhi ya nyakati wataona mabadiliko na mafanikio zaidi. Hawatakiwi kukata tamaa, wanatakiwa kuongeza bidii na kujituma ili wafanikiwe. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya mizani wanatakiwa kubadilisha mitazamo yao, hususan katika kufikiria juu ya mpenzi waliyekuwa naye, kwa sababu katika baadhi ya nyakati mawazo yanawaambia kuwa huyo mtu aliye naye si mtu sahihi na hawajaridhika naye, na kujikuta wanafikiria wapenzi wengine ambao hawapo nao kwa sasa. Kuendeleza msimamo huu na kuufuatisha kutawasababisha kumpoteza mpenzi waliyekuwa naye, ambaye mpenzi huyu ni mwenye nia njema kabisa na wewe. Jitahidi kubadilika katika hili ili uongeze thamani yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 ambao ni nyota ya nge, watu wenye nyota ya nge wanatakiwa kuongeza umakini sana, hususan katika watu ambao wanashirikiana nao katika kazi zao, ima wawe wasaidizi au watu waliowaamini katika kusimamia kazi zao. Umakini huu utawafanya waweze kuepuka hasara ambayo inaweza kutokea katika kazi zao. Ongeza kujiamini, toa sana sadaka, lakini vile vile zingatia maelekezo kutoka kwa watu ambao unawaamini. Katika upande wa mahusiano, jitahidi kuepuka sana kusikiliza maneno ya pembeni. Swala hili la wewe kusikiliza sana maneno ya pembeni linamnyima hali ya kujiamini mwenza wako na kujikuta anakosa furaha kabisa katika mahusiano yenu. Lakini vile vile achana kabisa na kusikiliza kuhusu tabia zake na maisha yake yaliyopita, kwani maisha yake yaliyopita hayana athari yoyote katika maisha yenu ya sasa. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya mshale, watu wenye nyota ya mshale wanaonekana kuandamwa na husda kutokana na watu kutopenda mafanikio yao. Jambo la msingi zaidi ambalo wanatakiwa kulishikilia ni kufanya kazi zao kwa kujituma na kupambana zaidi katika kuhakikisha mambo yao yanaenda. Hii ni Jumatatu nzuri sana kwako, na chuki na husda zao hazitakuwa na athari kubwa katika maisha yako. Cha msingi zaidi ni kupambana kuziondoa. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya mshale wameonekana kupitia changamoto katika mapenzi hivi karibuni. Mahusiano yao yamekuwa ni ya kuyumbayumba. Hawataki kukatia tamaa mapenzi. Wanapaswa kutulia, na hivi karibuni watapata wapenzi wapya ambao watakuwa na faraja na watachangia mabadiliko katika maisha yao. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 ambayo ni nyota ya mbuzi, watu wenye nyota ya mbuzi wanatakiwa kuongeza umakini katika matumizi ya pesa zao, maana kuna kipindi kitafika watapitia wakati mgumu wa kiuchumi. Vile vile hii ni Jumatatu nzuri sana. Cha msingi zaidi ni kujituma na kuongeza bidii, utafanikiwa. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, huu ni wakati ambao wao wanatakiwa kuwasikiliza zaidi wapenzi wao kuliko vile ambavyo wao wanasikilizwa. Licha ya kuwa watu wenye nyota hii ya mbuzi wanaonekana kupenda sana kusikilizwa, lakini sasa ni wakati wa wao kuwapa sikio wapenzi wao na kupunguza ubishi na ujeuri ili kutatua matatizo ambayo yanaweza kutokea hivi karibuni. Tukiitazama nyota 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, hii ni nyota ya ndoo. Watu wenye nyota hii ya ndoo wanatakiwa kupambana katika kuondoa msongo wa mawazo ambao umekuwa ukiwaandama. Wanafikiria sana kuhusu biashara zao, hasara zao na maisha kwa ujumla. Hii ni Jumatatu nzuri sana kwako. Ukipunguza mawazo na ukaweka bidii katika kazi, hakika utafanikiwa. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota hii ya ndoo wanapaswa kuongeza umakini katika swala zima la mapenzi, lakini vile vile wanatakiwa kuongeza msimamo wao katika kufanya maamuzi. Tukimalizia na nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota, na hii ni nyota ya samaki. Hii ni Jumatatu nzuri na bora sana kwako.
Jambo la msingi ambalo unashauriwa ni kufanya mabadiliko katika biashara zako na kazi zako ili uweze kupata mafanikio zaidi. Ikiwa hautafanya mabadiliko na kuendelea kuwa kama ulivyokuwa, kwa hakika unaweza kujikuta haupigi hatua hata moja na kujikuta uko vile vile kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, huu ni wakati wa kujiweka karibu zaidi na mpenzi wako au familia yako kwa ujumla na kumaliza tofauti zenu ndogo ndogo ambazo mko nazo. Lakini vile vile huu ni wakati wa kujadili nao kwa undani kabisa juu ya mipango yenu ya mwaka mzima. Utakapofanya hivi, utajikuta unapokea mawazo chanya ambayo yatakusaidia kufika pale unapopatarajia. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, huu ndio utabiri wa nyota katika siku hii ya Jumatatu. Nikusihi uendelee kuwa karibu nasi katika chaneli yetu hii ambayo imekuahidi kuwa karibu nawe katika elimu hii ya nyota na maumbile kwa mwaka huu wa 2024 ili kuhakikisha kwamba unafika pale unapopatarajia. Endelea kuwa karibu nasi, tukutane wakati mwingine. Bye bye.